Mheshimu baba yako kwa maneno na matendo, ili upate baraka kutoka kwake. Maana baraka za baba huimarisha nyumba za watoto, bali laana ya mama huing'oa misingi ya nyumba zao. Mheshimu baba yako kwa maneno na matendo, ili upate baraka kutoka kwake. Maana baraka za baba huimarisha nyumba za watoto, bali laana ya mama huing'oa misingi ya nyumba zao. Usijikuze mwenyewe kwa kumdharau baba yako, maana kumdharau baba yako hakutakuletea faida. Mheshimu baba yako kwa maneno na matendo, ili upate baraka kutoka kwake. Maana baraka za baba huimarisha nyumba za watoto, bali laana ya mama huing'oa misingi ya nyumba zao. Mheshimu baba yako kwa maneno na matendo, ili upate baraka kutoka kwake. Maana baraka za baba huimarisha nyumba za watoto, bali laana ya mama huing'oa misingi ya nyumba zao. Maana fahari ya baba mtu ni fahari ya huyo mtoto, na watoto wasiomheshimu mama yao ni balaa. Mheshimu baba yako kwa maneno na matendo, ili upate baraka kutoka kwake. Maana baraka za baba huimarisha nyumba za watoto, bali laana ya mama huing'oa misingi ya nyumba zao. Mheshimu baba yako kwa maneno na matendo, ili upate baraka kutoka kwake. Maana baraka za baba huimarisha nyumba za watoto, bali laana ya mama huing'oa misingi ya nyumba zao.
Mwanangu, mtunze baba yako alipo mzee, wala usimhuzunishe muda wote aishipo. Hata akipungukiwa akili umvumilie, usimdharau kwa vile wewe una afya na nguvu.
Sahau wema wako kwa baba yako, utakusaidia kukupatia msamaha kwa dhambi zako. Wakati wa taabu Bwana atakumbuka wema wako, kama umande kwenye jua, dhambi zako zitatoweka. Anayemtupa baba yake anamkufuru Mungu, anayemkasirisha mama yake analaaniwa na Bwana. Bwana hatasahau wema wako kwa baba yako, utakusaidia kukupatia msamaha kwa dhambi zako. Wakati wa taabu Bwana atakumbuka wema wako, kama umande kwenye jua, dhambi zako zitatoweka. Anayemtupa baba yake anamkufuru Mungu, anayemkasirisha